Hussein Mwinyi oye! Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar oye! Afya oye! Mapinduzi! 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 Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Kama noma, kama mbwai, hapo vipi? Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, ambaye pia ni mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Hassan Hafidh, Naibu Waziri wa Wizara ya Afya Zanzibar, Mheshimiwa Sadifa Juma Hamis, Mkuu wa Wilaya ya Kaskazini A, na Mheshimiwa Hamid Seif, Mkuu wa Wilaya ya Kaskazini B Unguja, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Wilaya ya Kaskazini A, ndugu Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, ndugu Mkurugenzi Mkuu wa Wizara ya Afya, ndugu wakurugenzi wa Bunge pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliohudhuria, mwenyekiti wa Baraza la Mji, wakurugenzi wa mabaraza na makatibu tawala mkoa na wilaya, wadhamini wetu mbalimbali mliopo, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, ndugu wananchi, madaktari wetu bingwa na madaktari wengine mbalimbali, wanafunzi, wanahabari, waalikwa wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema leo hii kutujalia kufika hapa kwa ajili ya kuzindua bonanza la afya mkoa wa Kaskazini Unguja kwa lengo la kupima na kutibu wananchi mbalimbali katika mkoa huu na mikoa ya jirani. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili, kupitia kwako nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuridhia kufanyika kwa bonanza hili na baadaye kukupa wewe fursa hiyo ya kuja kulizindua kwa niaba yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafarajika sana kwa kazi zenu na kwa kweli mnatuonyesha njia, nasi tutaendelea kufuata kwa lengo la kuhudumia wananchi wenu katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile nitumie fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru wenzetu Wizara ya Afya kwa kuridhia kitaalamu kufanyika kwa jambo hili, lakini pia kutoa kila aina ya msaada kuona jambo hili linafanikiwa. Tunawashukuru sana kwa kweli. Lakini pia tuwashukuru Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko, nao pia kutusaidia vifaa mbalimbali vilivyopelekea kuwezesha bonanza hili kufanyika. Vile vile niwashukuru kwa ujumla, na baadaye nitakuja kuwataja wadhamini wetu mbalimbali, na ikikupendeza pia nitakuomba angalau wawili au watatu waje waseme kidogo kwa niaba ya wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la bonanza hili lilitokana na mageuzi makubwa ya serikali yetu ya awamu ya 8, hasa kwenye sekta ya afya, na kwa mkoa wetu kuweza kupatiwa hospitali mbili za wilaya, ambapo mbele yetu kama alivyosema katibu mkuu kuna majengo ya hospitali ya wilaya ya Kaskazini A, na hapa tulipo ndio kuna hospitali ya Kivunge ambayo toka asili tunayo. Na lengo la pili la bonanza hili ni kuweza kuwafikishia wananchi huduma hizi karibu zaidi na mahali walipo na kuwapeleka wataalamu wa afya mabingwa kuja karibu nao. Mheshimiwa, katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja, katika hali ya sasa tuna daktari bingwa mmoja, lakini kwenye mkusanyiko huu kuna zaidi ya madaktari bingwa 30. Hiyo inaonyesha wazi kwamba jambo hili ni kubwa na kwa kweli litakwenda kusaidia wananchi wetu wa mkoa wa Kaskazini na mikoa ya jirani kuweza kupata matibabu ya kibingwa katika eneo hili ndani ya muda mfupi wa kipindi cha siku 5. Siku ya tarehe 7 mwezi Februari, juu ya uwepo wa bonanza hili, Na vile vile tukaunda kamati ambayo ililenga kusimamia jambo hili ambayo imepewa jina la Organizing Committee. Kamati hiyo niliongoza mimi mwenyewe, katibu wake ni katibu tawala mkoa, wajumbe wake ni wakuu wa wilaya wote wawili, lakini vile vile wajumbe watatu kutoka kamati ya usalama ambao ni RSO, RPC na Wazaeka. Vile vile kulikuwa kuna wajumbe wawili kutoka Wizara ya Afya ambao ni mkurugenzi wa kinga na mkurugenzi wa tiba. Kadhalika kulikuwa kuna mademo wa A na B pamoja na uwakilishi wa sekta binafsi ambao uliwakilishwa na HIPS. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhamira kama nilivyoeleza ya bonanza hili ni kufikia angalau wananchi 10,000 kwa siku 5 watakaoweza kuchunguzwa na watakaobainika na magonjwa kutibiwa katika eneo hili, na wale ambao watakuwa wanahitaji upasuaji kuenda upande wa pili kwenye jengo letu la hospitali ya Kivunge. Na baada ya taratibu kukamilika, watatangaziwa kuja kupata huduma rasmi kwenye hospitali yetu hii mpya. Na tunaamini kuwa kwenye hospitali hiyo kutakuwa na mambo makubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika bonanza hili pia tunataraji kufanyika upasuaji mdogo wa macho kwa wagonjwa angalau 500. Vile vile tunataraji kuchangisha damu kwa muda wa siku 5 angalau unit 3500 endapo watu wa damu salama watakuwa na mahali pa kuhifadhia. Lakini vile vile katika utekelezaji wa hili tumetenga gari 14, 7 wilaya Kaskazini A na 7 wilaya Kaskazini B. Lengo ni kusaidia kuwafikia wagonjwa hasa watu wazima, kwa maana wazee, watu wenye ulemavu na wale wamama wajawazito. Dhamira ya kutenga gari hizo ni kuwasaidia kufika hapa kwa urahisi na kuwarejesha bila ya changamoto ya aina yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, bonanza hili kwa ujumla wake lilikadiriwa kutumia shilingi milioni 240, na fedha hizo ziko zitakazopatikana keshi na nyingine zitapatikana in kind. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya bonanza hili kama ilivyoelezwa kuwa afya bora kwa wote ndani ya Zanzibar inawezekana chini ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, na hilo kwa kweli wote tunakiri inawezekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii vile vile kwa mara nyingine tena kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya kwetu na mikoa mingine ikiwemo sekta hii ya afya. Lakini vile vile nitumie fursa hii kwa wale ambao pengine wanadhani hakuna yanayotendwa, waone kwamba yako yanayotendwa mengi na makubwa na yanawagusa na kusaidia wananchi wa nchi hii. Kwa kweli niwakumbushe jamani, mwanadamu mwenzenu anapotenda basi mpeni angalau shukurani, msimjibu kwa matusi. Hiyo huo si uungwana. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, nikushukuru wewe binafsi kwa kuja kwetu kukagua na hatimaye kujumuika nasi katika jambo hili muhimu. Vile vile nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru uongozi wa Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Biashara. Vile vile washukuru viongozi wenzangu wote, viongozi wa wilaya, wakuu wa wilaya wote kwa jinsi walivyotoa mchango wao na msaada kuhakikisha kwamba jambo hili linatimia na hatimaye leo hii kutokea. Niwashukuru mabaraza ya miji yote, wabunge na wawakilishi. Niwashukuru vile vile waheshimiwa madiwani, masheha na wananchi wote kwa ujumla kwa jitihada zao mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisiwe mchoyo wa fadhila, pia niwashukuru wadhamini wetu. Wadhamini wetu ni pamoja na PBZ kwa maana ya People's Bank of Zanzibar kwa mchango wao mkubwa, Izmir Pharmacy, Ngalawa Hotel, HIP, Azam Marine, Jamii Bora Foundation, Breeze Apartment, Majei Vision, Mimi na Wewe Foundation, Wizara ya Biashara, Wizara ya Afya, Maisha Bora Foundation pamoja na wenzetu ambao ni wanafunzi waliojitolea kutoka Herbert Kairuki kule mkoani Dar es Salaam.
Kaskazini oye! Afya oye!
Dokta Mwinyi oye! Dokta Mwinyi oye! Mapinduzi! Assalamu alaikum. Ndugu wananchi, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo amenitangulia wenzangu kutujalia uhai na uzima na kukutana hapa eneo la Mkwajuni mkono juhudi hizi ambazo zimefanywa. Hongereni sana waandaaji wa shughuli hii.
Ya siku 5 hapa, ikiwa tutakuwa tunakusanya damu kwa siku.
Ndugu wananchi, Wakati nimeingia hapa nimepata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali na nimeelezwa na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya kila eneo na kazi ambayo inafanyika. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kupongeza uongozi wa Wizara ya Afya, lakini sambamba na uongozi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kazi kubwa ya kupambana hadi kuweza kulifanikisha bonanza hili. Hongereni sana sana sana. Nimeanza na pongezi hizi kwa sababu kazi ambayo imefanyika hapa ni kazi ambayo wangeifanya Wizara ya Afya kwa utaratibu wao ambao wamejipangia. Mkoa pamoja na Wizara ya Afya wana malengo ya kuwachunguza wananchi wasiopungua 10,000, yaani average ya wananchi 2,000 kwa kila siku. Hili ni jambo kubwa, na mimi naendelea kusema ni jambo jema. Hongereni sana mkoa wa Kaskazini Unguja. Uchunguzi huu utaleta mambo mengi. Wako ambao watagundulika hawana tatizo, lakini wako ambao watagundulika wana tatizo. Hautaishia kwenye uchunguzi. Timu ya madaktari wako hapa, watafanya kazi hiyo, na bahati njema kabisa nimearifiwa kwamba wapo madaktari bingwa zaidi ya 30. Hili ni jambo la faraja sana, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tushukuru sana walioandaa jukwaa hili kwa maana ya kuorganize na hadi kufanikisha kuweza kutekeleza mpango huu. Kwa hakika ni jambo la kuvutia sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipokuja nikatambulishwa wale wachangiaji damu, na mimi nilitamani nikae pale nitolewe damu japo nusu chupa, maana sina hakika kama chupa inahitajika, lakini kwa sababu na mimi mdau kwenye eneo hilo, ndugu yangu Magarawa anafahamu kila ambapo alikuwa akichangia damu na mimi nilikuwa natoa nikiwa mkuu wa mkoa, na hata nimekuwa makamu wa pili pia nimechangia damu. Nawapongeza sana wananchi wote ambao wamejitolea kuchangia damu kwa ajili yetu sote, maana huwezi kujua damu ile itamfaa nani. Hili ni jambo kubwa na ni jambo la kizalendo, na hasa ukiangalia tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, damu ile itaweza kusaidia wananchi, itaweza kusaidia sisi wenyewe katika kuendelea kupata matibabu bora ya afya ndani ya nchi yetu. Kazi hii ambayo inaendelea kufanyika naamini haikuwa rahisi hata kidogo. Nimeambiwa madaktari wetu walikuwa kwenye mikoa ya mbali, mikoa ya Mwanza na maeneo ya juu, lakini wamesafiri kuja hadi Dar es Salaam na leo asubuhi wamefika Zanzibar. Kwa kawaida, kama wasingekuwa wazalendo wangesema leo tumechoka tupumzike, lakini wamefika, wameshuka pale saa 3 moja kwa moja Mkwajuni,
wanaendelea na kazi.
Na kushukuruni sana madaktari, hongereni sana, Mwenyezi Mungu atakulipeni. Naomba tuwaombee dua sote madaktari hawa, Mwenyezi Mungu awalipe kwa namna ambavyo wanatusaidia kupata matibabu bora.
Mkuu wa Mkoa, tuendelee kutoa shukrani kwa sababu pia nimeambiwa kwenye uchunguzi huu nategemea kufanya upasuaji wa matibabu ya macho ya wananchi wasiopungua 500. Hili ni jambo zuri na ni jambo kubwa, na nimeona watu wa rika mbalimbali ambao wote wamekuja hapa kwa ajili ya kuangalia afya zao, lakini na kupata tiba. Lakini la kufurahisha zaidi, dawa za matibabu hayo zipo. Niwashukuru sana wafadhili wote ambao wametuchangia, lakini niendelee kuwapongeza. Hichi ambacho mmekifanya hamjapoteza, mmefanya kitu cha msingi, na tunaendelea kukushukuruni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie pale mlipotoa. Ndugu wananchi wa mkoa wa Kaskazini, nichukue nafasi hii kukushukuruni sana kwanza kwa kujitokeza kwa wingi. Hii hamasa imekuwa kubwa, na najua wanasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Najua wakuu wangu wa wilaya wamefanya kazi nzuri pamoja na wasaidizi wao wa kuhamasisha jambo hili. Niwaombe sisi ambao tumepata fursa ya kuja hapa tuwe balozi wazuri tukirudi majumbani, ili siku tano hizi tuzitumie vizuri kuhakikisha tunaitumia fursa ya kupata matibabu bure na kupata uangalizi huu mzuri chini ya madaktari wetu bingwa katika kipindi ambacho kimepangwa hapa Mkwajuni, mkoa wa Kaskazini. Tutakapofanya hivyo, tutaweza kutimiza malengo ya mkoa, lakini na sisi tutaweza kupunguza wasiwasi wa afya zetu, maana wako wengine wana hofu ya kuchunguza afya zao. Naomba niwatoe wasiwasi. Katibu mkuu hapa ametushauri at least japo mara moja kwa mwaka basi ujue afya yako. Ni vyema ukajua afya yako. Kama una tatizo, madaktari wetu watakusaidia, utapata tiba na afya yako itaimarika, itarudi kama zamani. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini kuchukua juhudi ya kuhamasisha wananchi wenzetu katika maeneo yetu na vitongoji vyetu tutaporudi nyumbani, ili na wao wasiipoteze fursa hii adhimu. Niendelee kuwashukuru sana wafadhili wetu. Nimeambiwa hapa na wametajwa watu mbalimbali. Mimi sitaki nitaje majina, nitazungumza kwa ujumla wao. Tunakushukuruni nyote wafadhili ambao mmechangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha bonanza letu hili. Kwa hakika mchango wenu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunauheshimu sana na tunakushukuruni sana, asanteni sana. Imani yangu kwamba mmechangia kwa sababu mna imani kubwa na serikali ya Dr. Mwinyi, na mnaona kwamba kinachofanyika kinakwenda kuwafaa wananchi wetu, na hii ndio azma ya serikali ya awamu ya 8 ya kile kinachopatikana basi kiende kikawafae wananchi wote. Kwa maana hiyo, niwaombe wafadhili wengine ambao hawajapata nafasi ya kuchangia hapa, bado kazi hii itaendelea, na waomba mjitokeze, msirudi nyuma, kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba kazi hii tunaiendeleza kwa ukaribu zaidi na usalama wa afya za watu wetu utaendelea kuimarika kwa wakati wote. Niendelee kushukuru sana Wizara ya Afya, Mheshimiwa Naibu Waziri, na kupongezeni sana pamoja na Katibu Mkuu na wakurugenzi wote. Naelewa mpaka tumefika hapa, juhudi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kuhakikisha suala la afya linaendelea kuimarika na matibabu yake Yanapatikana kwa kiwango kikubwa, na hasa kwa mwelekeo na azma ya Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambayo ameelekeza tunapotaka kufikia kwenye eneo la afya. Niwaombe tena wananchi na madaktari wetu ambao wamekuja hapa waendelee kujitolea na kushirikiana nao katika nyanja zote, na kwa hakika Wazanzibari na hasa wale wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa sasa wataendelea kutoa shukurani, na serikali tutaendelea kuunga mkono juhudi hizo kuhakikisha mambo haya yanaenda vizuri, na kwa kipindi chote ambacho mko hapa mtaendelea kuishi vizuri chini ya uangalizi wa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja.
Kuhudumu, na sisi tutashirikiana
Afya oye! Dr. Mwinyi oye! Ndugu zangu wananchi, leo si siku ya hotuba. Nimesema niseme machache kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na naamini wananchi wana hamu kubwa na vijana wetu wanataka kwenda kufanya uangalizi wa afya zao, wanataka kwenda kuchunguzwa ili tuone mapungufu ya kiafya yaliyopo, ili madaktari bingwa wapate kazi ya kuyatibu. Kwa kawaida madaktari hawa si kwamba wanaomba tuumwe, lakini ikitokea changamoto ile wao ndio wanaonesha ule utaalamu wao. Si kwamba wanafurahi watu waumwe, lakini ikitokea tumeumwa, wao wanaonesha utaalamu wao kwa kututibu kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Niendelee kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Bonanza hili limekuwa likisikilikana wiki nzima, na naamini walio wengi wamepata habari ya bonanza hili. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaweza ukapokea wageni wa mikoa mingine kuja kufanya uchunguzi hapa, msiwarejeshe, wapokeeni na wapeni huduma. Ndugu zangu wananchi, niendelee kukushukuruni kwa mara nyingine tena wale wote waliofanikisha kwa namna moja ama nyingine shughuli yetu hii ikawa nzuri zaidi. Namshukuru sana shehe wetu aliyotufungulia kwa Qur'ani tukufu, lakini nawashukuru sana wasanii wetu kwa kuweza kutuburudisha na jambo lenye mnasaba wa shughuli yetu hii. Nawashukuru sana Wizara ya timu yao, nawashukuru wafadhili ambao wamepata nafasi ya kueleza machache, lakini na wale ambao hawakupata nafasi ya kueleza machache.
afya na
Tunakukaribisheni sana, michango yenu tunaithamini, na niwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr.
tunaithamini
Hussein Mwinyi inakushukuruni sana sana na inakupongezeni kwa kazi zenu nzuri.
na kupongezeni
Niwashukuru pia madaktari ambao wanafanya kazi mkoa huu wa Kaskazini wakiongozwa na madmo wetu ambao wamefanya kazi nzuri ya kuratibu lakini kusimamia zoezi hili.
kwenye mkoa, lakini
Kwa hakika shughuli hii imekwenda vizuri, na sisi tunasema huu ni mfano kwa mikoa mingine, waendelee kufanya mabonanza kama haya.
ni mikoa mingine
Wizara ya Afya wameniahidi wataunga mkono, na hii ni usaidizi mkubwa sana kwa Wizara ya Afya ambayo yataleta tija na ufanisi mkubwa katika sekta ya afya ndani ya mikoa yetu ya Zanzibar.
unga ni usaidizi katika sekta ya afya.
Niwashukuru tena madaktari wetu, maana nimewaona sogea mbele hapo, kule inawezekana hawakunisikia.
Naona wamesogea
Na kushukuruni tena madaktari wetu kwa juhudi ambayo mmeichukua.
tena ambayo
Hongereni sana, Mungu awabariki.
endelea
Endeleeni kufanya kazi na Mungu atakuwa yuko pamoja nanyi, lakini na sisi serikali tuko pamoja nanyi, mchango wenu tunauheshimu sana.
sana.
Hongereni sana na asanteni sana kwa kuweza kujumuika nasi katika shughuli hii. Baada ya kusema hayo machache,
Hayo machache,
sasa naomba nichukue nafasi hii adhimu kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
nichukue na Hussein Ali Mwinyi,
Mwinyi kutamka kwamba bonanza hili nimelifungua rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
sana.